Wewe kwa kuwa ni Bwana kwenye maisha haya, umetupa neema tena, ikiwa ni siku ya tano. Nikiona mwanga wako na uwezo wako ukiwa umefunika malango haya, e Bwana, unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kupewa sifa. Haufananishwi wewe na kitu chochote. Ninaomba Mungu ninayekutumikia ukadhirike kwa nafasi ya watu hawa. Dhirika we Bwana, dhirika we Mfalme, ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono namna hii kama unaamini kwa Bwana. Yes, Roho Mtakatifu, ninashukuru. Leo ikiwa ni siku ya tano. Leo ni siku ya tano. Ni siku ya tano ambayo Bwana ameifanya. Hem, sema Bwana ameifanya. Hem, sema Bwana ameifanya. Na hii ni siku ambayo Mungu anaenda kutengeneza anwani mpya kwenye maisha yako. Hem, sema anwani mpya naipokea. Hem, sema anwani mpya naipokea. Ongeza sauti yako kwa kujiamini kabisa. Hem, sema amani mpya naipokea. Amen. Leo ni anwani nyingine. Wako watu waliitwa majina yasiyofaa. Wako watu wameitwa majina ya kuua. Wako watu wameitwa majina ya kahaba. Wako watu wameitwa majina yasiyofaa. Lakini hao ndio Yesu anawataka. Hao ndio Yesu anawataka. Wako watu kama wakina Petro walikuwa wanavua tu wakaitwa wavuvi. Wako watu kama wakina Paulo, wakina Sauli walikuwa na majina yasiyofaa. Bwana akawabadilishia anwani yao, wakaitwa watakatifu waliopewa nguvu ya Roho Mtakatifu. My Holy Spirit, my Holy Spirit, my Holy Spirit. Wako watu waliitwa kwa majina ya uchawi. Uchawi si kitu kwa Bwana. Bwana ni zaidi ya vyote. Hem, sema Bwana ni zaidi ya vyote. Hem, sema Bwana ni zaidi ya vyote.
Bwana ni zaidi ya vyote.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Maandiko yanasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni akili mkeshe katika sala. Basi iweni na akili mkeshe katika sala. Leo tunataka kushughulikia kifungo cha sadaka. Hem, sema kifungo cha sadaka. Hem, sema kifungo cha sadaka.
Kifungo cha sadaka.
Kwa hiyo kama unaandika, andika hivi: sadaka ya agano inayokumbusha dhambi na uovu kwenye maisha ya mtu. Sadaka ya agano inayokumbusha dhambi na uovu kwenye maisha ya mtu. Sadaka inaweza kusemea agano. Sadaka inaweza kukumbusha agano uliloliweka. Sadaka inaweza kufungua agano au kufunga agano. Lakini sadaka inaweza ikawa alama ya agano. Hivyo vitu viandike ikiwezekana, au vishike ndani ya akili yako ikiwezekana. Nimesema hivi, sadaka yoyote ya agano inaweza kunena mbele ya agano, ikatoa sauti, ikaongea. Sadaka. Sadaka inaweza ikakumbusha agano uliloliweka. Sadaka inaweza ikafunga au ikafungua kitu cha agano. Sadaka. Sadaka inaweza kuwa alama. Kila ninapoiona sadaka nakumbuka agano. Alama ya sadaka. Alama ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Waebrania 10, Waebrania 10, ule mstari wa 3 na wa 4. Ule mstari wa 3 na wa 4. Mstari wa 3 unasema hivi: lakini katika dhabihu hizo Liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Mstari wa 4, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Maana haiwezekani damu ya mbuzi na mafahali kuondoa dhambi. Kwa hiyo ninataka tuanzie hapo. Ile sadaka inaanza kuzungumza, inaanza kukuambia unakumbuka ile dhambi. Sadaka inakaa kama alama ya kwamba mimi nipo kwa sababu ya ile dhambi. Anasema na katika dhabihu hizo lipo kumbukumbu la dhambi. Maanake ile dhambi haijawahi kufutika, haijawahi kusahaulika, kwa sababu sadaka uliyoitoa inakumbusha dhambi uliyoifanya. Sadaka inakumbusha dhambi. Leo ninataka kuzungumza kipengele tu cha damu, damu. Lakini kumbuka Waebrania anasema liko kumbukumbu la dhambi na haijawahi kufutika, kwa sababu damu ya mafahali, damu ya mbuzi, damu ya ngamia, damu ya ng'ombe havijawahi kuondoa dhambi. Kwa hiyo dhambi hiyo itakuwa iko kizazi na kizazi na kizazi, haijawahi. Kuna watu sahii wanateseka, lakini sio kosa lao, ni kosa la watangulizi. Walimwaga damu na ile dhambi inawafuatilia. Maombolezo 5 mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi na sai hawako, lakini maovu yao tunayaishi. Tafsiri ya kwamba adhabu ya kumwaga kwako damu inaenda mpaka kwenye kizazi na kizazi na kizazi. Na kwa kadiri vizazi vinapoongezeka, ile dhambi inazidi kukomaa. Maandiko yanasema msiwe watu wenye kudharau vifungo, visije vikakazwa. Majira haya na nyakati hizi za mwisho, shetani anaelewa ya kwamba muda wake wa uharibifu unakaribia kuisha. Yesu anakuja kulichukua kanisa. Kwa hiyo vifungo vinakazwa kwa watakatifu na mbinu za kuviondoa hawana. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kile kitabu, nimekuambia aidha ulitoa sadaka au umeshiriki kula sadaka. Fungua kile kitabu cha Zaburi ya 106 mstari wa 35. Nataka nisome tu kwa utulivu hapa, alafu unielewe vizuri kabisa. Zaburi ya 106, Zaburi ya 106, Zaburi ya 106, ule mstari wa 35 mpaka 40. Ninaanza kusoma. Bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Wakatumikia miungu yao, nayo ikawa ni mtego kwao. Nenda 37. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. 38. Wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana na binti zao waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Kwa nini nchi itiwa unajisi kwa damu? Kwa sababu nchi ilifungua kinywa ikanywa ile damu iliyomwagwa, damu ya watu iliyomwagwa, kwa sababu watu wanataka kujifungamanisha na uharibifu. Watu wanafanya Okay, twende 39. Ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao, ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akawachukia, akauchukia urithi wake. Nisikilize, ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao. Nisikilize, palipomwagika damu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu, kazi zinazoendelea kwenye lile eneo huwa hazinaga utukufu. Kama ni biashara haiwezi kufanikiwa. Kama ni kwenye familia yako waliwahi kumwaga damu, ninyi mtakuwa ni watu wa kuishi kwenye adhabu, magonjwa yanayofanana. Kama ni sukari, wote wana sukari. Kama ni presha, wote wana presha. Kama wana magonjwa yanayofanana, kwa sababu ya aina ya damu iliyomwagika, sadaka ya damu iliyomwagika. Nchi ikatiwa unajisi, kazi zao za mikono zikachafuka. Hauwezi kupata kibali kwa jambo lolote. Kanisa likihusika kwenye agano la kumwaga damu, haiwezekani hata muombe mkeshe. Damu za wana na mabinti wasio na hatia. Kama ni babu yako alitoa sadaka miaka 100 iliyopita, kumbuka na wewe ulikuwa kwenye chain, kwa hiyo ulihusika kwenye kutoa sadaka. Moja ya shida ya waombaji wengi hawataki kutafuta historia za asili za kuzaliwa kwao. Ni lazima uelewe unatokea wapi. Ni lazima uelewe familia yako imebeba alama gani. Ni lazima ujue kwa nini mnapitia aina ya teso linalofanana familia nzima. Kwa nini unakuta kwenye familia mabinti wote wanaozaliwa kwenye ule ukoo ni lazima kwanza wazalie nyumbani ndio mtu anapata mwanaume? Jiulize kwa nini unakuta mabinti wote walioko pale kuzini watazini, lakini hawatapata mwanaume wa kuoa. Nikapata historia ya asili ya familia moja kaskazini huko Moshi huko. Ile familia inasema hivi, kila ilipokuwa ikifika mwezi wa 9 kila mwaka ni lazima mtoto wa kiume afe, na akifa anamwacha mwanamke na mimba. Anakufa anamwacha mwanamke na mimba. Kwa hiyo wanaanza kuwa wajane, wajane, wajane. Nakuta familia nzima wamepangana wajane tu. Hasira ya Bwana ikawaka kwa sababu ya sadaka. Mikono yako ilimwaga damu. Mikono yako ilimwaga damu. Na kanuni ya rohoni, kibaya zaidi kwenye kanuni ya rohoni, ikiwa alimwaga damu mama yako, ikiwa alimwaga damu baba yako, na wewe ulimwaga damu kwa sababu ulikuwa kwenye viuno na ulikuwa kwenye tumbo. Ndiyo maana nasema baba zetu walitenda dhambi na sasa hawako, lakini maovu yao, maovu yao. Nisikilize, nilitokea kwenye familia ambayo ilikuwa inafanya matambiko, na katikati ya matambiko yale yalikuwa yanaweka katazo la watoto wa kiume kuoa katika muhimili wa Bwana. Kwa hiyo kulikuwa kunaruhusiwa tu kubeba njoo tuishi, hakuna shida, lakini sio kwenda madhabahuni. Kwa hiyo sasa unakuta familia nzima, ukoo mzima, yani njoo tuishi kwanza ndio imepamba moto. Ikitokea sana ni mmoja, lakini dalili inaonyesha wako namna hiyo. Nikajitia nira ya Kristo Yesu kuhitaji kwenda madhabahuni kwa Mungu. Cheki kilichotokea. Nikaanza maandalizi ya kwenda kufunga ndoa ya madhabahu. Maandalizi nikaanza. Bado wiki 2 ninaanza kuota. Ninaota ninapata ajali, ninakufa.
Nikawapigia watumishi wa Mungu simu, nikamwambia watumishi wa Mungu, ninaona vitu vya ajabu, ninaona ninapata ajali, ninakufa. Mtumishi mmoja yuko Arusha akasema usiendeshe tena pikipiki. Nikaacha pikipiki, nikawa ninakaa nyumbani, ninaogopa nisije nikafa kabla hata sijafunga ndoa. Nikamwambia mtumishi, mbona sijapanda pikipiki tena, lakini bado zile ndoto nazipata. Akasema ngoja tuanze kuomba. Tukakaa kwenye maombi. Cheki kitu unachokipata. Kuna katazo la kuoa kimadhabahu. Kuna katazo la kuoa kimadhabahu. Kwa nini? Sadaka. Kumbuka, sadaka ya damu inabeba maneno ya mtendaji, maneno ya yule mtoa sadaka, na nguvu inakuwa kubwa ya ile sadaka kuendelea kuwa na uharibifu kwenye ulimwengu wa roho. Yule aliyefanya agano akifa, ile sadaka inakuwa na nguvu zaidi. Waebrania 9:15. Hebu tuanzie mstari wa 16 na 17. Tunasonga kwa chap. Waebrania 9:16. Anasemaje?
Biblia inasema hivi: maana agano la urithi lilipo,
Maana agano la urithi lilipo,
lazima iwepo mauti yake
lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi
Kwa maana agano la urithi
lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu,
lina nguvu palipotokea kufa kwa mtu,
kwa kuwa halina nguvu kabisa
kwa kuwa halina nguvu kabisa
akiwa yu hai yeye aliyelifanya.
akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Sasa nisikilize vizuri. Agano la urithi tafsiri yake ni lile agano linalohama kutoka kizazi kwenda kizazi. Kama yule aliyefanya lile agano la uharibifu kwa ajili ya uzao, kwa ajili ya kizazi, kama bado yupo, lile agano halina nguvu. Lakini akifa, lile agano linatafuta mahali pa kwenda. Tunatafuta kuhani wa kulitunza agano. Kwa hiyo linatafuta kuhani wa kulitunza agano. Na kuhani wa kutunza agano, agano linatafuta mtu ambaye ni mwaminifu mbele za Bwana. Mashetani yanatafuta wale ambao ni waaminifu mbele za Bwana, na wao wakiwa wako kwenye nafasi, shetani anawatumia hao hao. Ninaeleweka kanisa?
Amen.
Kwa hiyo kuna namna ulihusika kwenye kutoa sadaka za kumwaga damu. Kuna makabila ambayo yana mila na desturi za kukeketa mabinti. Ile damu inayomwagika ardhini inakuwa imebeba yale maneno na viapo vya kifamilia. Kwa hiyo yule binti anatembea akiwa ana mauti kwa sababu ya damu yake. Ndiyo tafsiri ya kwamba walitoa wana binti zao kwa mashetani. Nikiwa Kilosa mwaka 2009 niliwahi kushuhudia binti miaka 13 amekeketwa, ametokwa damu mpaka anaelekea kufa. Vibibi vinatokea, niko pale nimesimama, vibibi vinatokea, vinasema hatujawahi kufanya hivi ikatoka damu ya namna hii, hapa kuna kitu tumekikosea. Mmetoa sadaka watoto wenu. Unakuta mtoto akifika miaka 20 anaanza kuwa kichaa, anavuta bangi, haujui ilitokea nini. Hii ni siri mojawapo ninawapa. Damu. Damu ni alama. Mashetani yanapita, yanakagua, yanasema kuna mahali pana damu yetu. Yanakukamata, yanakufunga. Unakuta mtoto baada ya mtoto mwambie oa, anambia mimi hapana, siwezi kuoa, siwezi kuoa. Kwa nini? Kumbe kuna damu ilitolewa. Halafu ile damu inanena hataoa, hataoa, ataoa miungu mingine, ataoa watu wa miungu, ataoa wana wa Moabu. Halafu umechukulia kiurahisi. Leo tunapambana, tunalia kwa ajili ya kizazi, kwa ajili ya watoto wa kiume, kumbe tulishawatoa kwa mashetani. Tena unakuta mabibi ndo wana kimbelembele kweli kweli. Huyo ninataka mimi ndo nimfanyie. Si ufanyie watoto wako uliowatoa kwenye tumbo.
Mashetani. Mama mmoja akajifungua mtoto wake wa kwanza. Bibi akawa anampigia simu kila siku, nitumie kitovu. Mama wa watu akajaa, kachukua chupa. Tena hiyo siku amekuja hospitali kule, akaniambia, daktari, ninaomba vile vichupa ambavyo tunawekaga urine. Sasa si kawaida tu, nikachukua ile container na nikampa. Kumbe ile container anataka asafirishe kitovu. Jesus Christ. Kakamata kitovu kaweka kwenye container, kasafirisha. Kile kitovu kikaenda Bukoba. Emsema Bukoba. Kwetu kule. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, wa sita, ghafla mtoto usiku joto likapanda sana, kakakoa. Kufika hospitali ya mkoa anasema pneumonia, kakafa. Mama wa watu lia kweli kweli, lia kweli kweli, lia kweli kweli. Anakwenda kwenye maombi sasa. Angekuwepo mtumishi Jason hapa angewasimulia hicho kitu. Ningemwambia mwambie kidogo watu akili zao zifunguke. Mama watu kugusa tu mtambo unainuka. Mtoto wake tumemchukua tunaye. Ni mtoto wa kwanza, ni mlango, atakuwa kuhani sadaka ya kukuza madhabahu. Kwa hiyo yuko wapi? Tulimtoa kwenye misonge. Sasa nikajiuliza, nikamwambia sasa mtumishi, tupige arudi ili iweje? Si mtu kashakufa, achana nayo. Ila akishazinduka huyu tumwambie awe na akili. Alitoa kitovu. Kitovu akakichukua akakipeleka kwenye ardhi. Wengine kwenye kuomba vitovu vyao huwa vinaonekanaga vimefungwa kwenye migomba. Na sehemu ambazo wanafanya sana, wako serious na hivi vitu. Makabila haya, Wahaya, Wanyakyusa, Wachaga, nyingine ni nini? Wasukuma. Yaani sehemu kwenye migomba migomba, kwenye migomba migomba. Na wengine Waluguru wao ndio siseme. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Okay. Hapo tumetoa sadaka kwa miungu. Sasa kuna mahali tumekula sadaka iliyotolewa kwa miungu. Na hili eneo linatesa sana watakatifu wengi. Nisikilize, nikazie macho yako. Ili mashetani yakupate wewe na nguvu za kuomba kwako, lazima zikutengenezee kahaina ka mfumo ka kukupata kwa njia ya chakula. Na kwa sababu watu wengi mnapenda kula sana, yaani mkisikia habari ya chakula nywele zinasimama, huko ndiko mlikofungiwa. Sasa nataka nikwambie, huko ndiko mlikofungiwa. Makuhani wengi sana wanaosimama madhabahuni, nguvu zao zimeuawa kwenye vyakula. Mnapenda kula kweli. Mabinti zetu walio wengi wamepata mimba kabla ya wakati kwa sababu ya chips. Si chakula. Si chakula. Vijana wetu wengi wameuawa kwenye mfumo wa kujifaa kwa sababu ya chakula. Chakula kilichotolewa kwa mashetani. Kuna aina ya tabia zinaanza kuzaliwa kwa mtu kwa sababu ya chakula. Kuna aina ya matendo mtu anaweza kufanya kwa sababu ya chakula. Anapomaliza kula chakula kilichotolewa sadaka kwa mashetani. Fungua kitabu cha Hesabu 25. Hesabu 25. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu nitazungumza. Anasema hivi: basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka waliowachinjia Miungu yao. Watu wakala chakula. Hebu sema watu wakala chakula.
Watu wakala chakula.
Hebu sema watu wakala chakula.
Watu wakala chakula.
Wakaisujudia miungu yao. Watu baada ya kula chakula, saa ile ile nguvu ya ibada ikabadilika, wakaanza kuisujudia miungu yao. Mashetani yakiona kuna muombaji anayevuruga hali ya hewa kwenye ulimwengu wa roho, hakuna mbinu nyingine yoyote wanaoitumia, ni chakula. Ili mume wako wamkamate vizuri asikukumbuke wewe, mbinu wanaoitumia ni chakula. Hapa ndo nilipokuwa ninakatazwa kwamba nisitoe siri. Ili mtoto wako apotee asirudi nyumbani, asikumbuke nyumbani, mbinu wanaoitumia ni chakula. Chakula cha ufalme wa giza. Hawa wana wa Israeli wamefika kule Shitimu, walikuwa ni watu wa ibada, wanaofanya ibada mbele za Bwana, wanafanya vizuri ibada, hawakuwa na shida. Shida ilianzia wapi? Ilianzia ile siku walivyoalikwa. Wakaalikwa kwa wana wa Moabu, wakaalikwa kule. Walipofika kule, wakaalikwa wakaenda kula chakula ambacho chakula ilikuwa ni sadaka ya miungu. Baada ya kula, ghafla wana wa Israeli wanaanza kuzini.
Leta sadaka yako madhabahuni, panda madhabahuni ikiendelea kuomba.
Uendelee kuomba, endelea kusukuma huo mzigo mpaka vitu vitokee.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto wa damu ya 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 Yesu. Kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Pigwa sasa. Kwa jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu.
Tunafanya malipo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa imani, kwa imani.
Moto, moto, moto wa damu ya Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza jina lako takatifu. Hakika wewe ni mwema, umetukomboa kutoka katika mashimo, kutoka katika makaburi, umetukomboa kutoka katika magereza Bwana tuliokuwa tumefungwa kupitia vyakula. Nasi tunasema asante kwa maana tuko huru, huru kweli kweli. Tunajikabidhi kwako Mfalme, ukatembee pamoja nasi ili kila tunachokula na kila tunachokifanya Bwana kikapate kibali madhabahuni pako. Tunapotoka mahali hapa Bwana, ninamkabidhi kila mmoja madhabahuni pa kiti chako cha enzi, umuongoze katika kweli yako, ukamwezeshe Mfalme kufika salama huko anakokwenda, atakapotumia chombo cha moto, atakapotumia miguu yake Mfalme, mkono wako wa kuume ukapate kumshika na kumweka katika neema yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaikabidhi siku ya kesho pia Mfalme, kila mmoja aliyepo mahali hapa na wengine mara mia zaidi ya mara mia wakaungane katika siku ya kesho katika kunena sasa na mapenzi yako ndani ya madhabahu hii, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu wa Utatu Mtakatifu, ninaomba, amen. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote ambao tumaini lenu lipo katika ukombozi wake. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu,